E-News ya EastAfricaTV, asante sana kwa kwamba umetazama show. Ni kufahamisha kwa wewe ambao unatafuta kwa sasa chuo ukajiendeleze kielimu zaidi, unaweza ukatembelea Amazon College ambao watakupa mafunzo juu ya uongozi wa utalii sehemu mbalimbali na kutoa maelezo kwa watalii ndani na nje, lakini pia uandaaji wa sifa za utalii, utoaji wa huduma nzuri za utalii na kwa wageni pia, usimamizi na uongozi wa watalii na mafunzo ya wanyama na mimea kwa ujumla. At the same time wana mafunzo ya hotel management, utafundishwa juu ya reception, customer care, guest relation, how to be a telephone operator, reservation na housekeeping pamoja na laundry services. The Amazon College ndio kisima cha mafanikio. Kupitia E-News ya EastAfricaTV, wewe uko nyumbani muda huu unatafuta chuo cha kwenda kujipatia elimu zaidi ili uweze kufanya kazi yote ambayo unataka kuifanya, basi unaweza kuwasiliana na Amazon College ambao wako sehemu tofauti Dar es Salaam.
Yeah.
Pia asante sana kwa sababu umetazama E-News in time of course ya Cheche.
Che che.
Yes, kama kawaida na leo kwenye Cheche tunamaliza 2018 na tunaangalia tunapoingia mtaani na kuuliza baadhi ya wadau wa hip hop wanaamini ni msanii gani wa hip hop mwaka huu amewakilisha mziki huu bora zaidi katika Bongo Flava, katika muziki wenye flavor za Kitanzania za kibongo kupitia hip hop Tanzania.
Yo.
Ni msanii gani amefanya vizuri zaidi 2018? Wamezungumza leo kwenye Cheche.
Kwa mwaka 2018 mtu ambaye amefanya vizuri ni Joh Makini kutoka kikundi cha Weusi. Kikweli huyu mshikaji amejitahidi, amefanya kazi, amepiga mzigo wa kutosha. Nadhani hata wasikilizaji pia wanakubaliana na mimi kwamba Joh Makini amefanya kazi nzuri mwaka 2018. Joh Makini, mwamba wa kaskazini.
Msanii wangu bora wa hip hop kwa mwaka 2018 ni Young Killer. Kwa nini nasema Young Killer? Ameniinspire kwa vitu vingi sana na ameufunga mwaka kwa kitu kizuri sana, kama nyimbo yake hii aliyotoa hivi karibuni kwa Snaga Swaga namba 3. Vitu vingi sana ameongea na nimevielewa. Kama mwanaume anayependa hip hop na anayependa music mzuri, namkubali sana Young Killer.
2018 msanii wangu bora wa hip hop ni Nikki wa Pili, namkubali sana tena sana. Napenda kumwambia aongeze juhudi, yuko vizuri sana. Yaani kuna timu yake huku nyuma kama yote.